Mambo vipi rafiki, jina langu naitwa Ticha Zungu, karibu darasani. Tuanze somo letu la utangulizi. Somo letu la utangulizi tunajifunza kuhusiana na sentensi za naa. Swali unaweza jiuliza, kwani sentensi za naa ndio sentensi gani? Jibu ni kuwa sentensi za naa ni sentensi zenye neno naa, mfano, paka anamkimbiza panya, kuna naa hiyo hapo. Sasa kitu cha kwanza ni kwamba, kulingana na sentensi yetu hiyo neno naa kwa Kiingereza ni is, na inasomeka hivyo hivyo, is. Na tukishaweka is kwenye sentensi kama tafsiri ya naa, tunaongeza i, n, g kwenye kitendo mkimbiza. Kwa hiyo tafsiri ya sentensi yetu kwa Kiswanglish, yaani mchanganyiko wa Kiswahili na Kiingereza, itakuwa paka is kimbizing panya. Huo ndio mwisho wa somo la utangulizi. Katika somo la kwanza tutaendelea kujifunza zaidi kuhusiana na sentensi za naa. Na ndipo tutakamilisha tutafsiri sentensi yetu iliyo kwa Kiswanglish kuwa Kiingereza kamili. Nataka nikuahidi kitu kimoja, kama utasoma mpaka mwisho wa masomo yetu, basi usiogope kwa kuwa Kiingereza utajua tu. Kuanzia Kiingereza cha kuongea, kusikia, kuandika, na kusoma, vyote utajua. Nakuambia hivyo kwa sababu program yetu imesaidia watu wa kila aina. Kuanzia watu walio na elimu ya chini ya darasa la saba mpaka watu waliomaliza chuo kikuu. Na ipo hivi. Ili kukuhakikishia kuwa utajua, ndio maana ada ya kujifunza utalipa ukishajua Kiingereza kama unavyojua Kiswahili. Kila somo lina sehemu nne ambapo nitafundisha kwa njia ya video namna ya kusoma, kuandika, kusikia, na kuongea Kiingereza, kisha utajifunza kwa vitendo, yaani kwa kufanya kabisa nikikuongoza katika kila hatua. Sasa tumemaliza somo la utangulizi. Na unaweza kwenda kuanza somo la kwanza.